There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good people. Yes, people. Senior Dave. Mimi nataka tu kumwambia Senior Dave. I want to tell Senior Dave. Hasira mingi asisaidii. Hata wewe mwenyewe umesema kuna siku mafans wanakupeleka mbio, kuna siku unasikia pressure inapanda, lakini huwa unatulia na unafanya mambo yako pole pole, taratibu, bila pressure, na mambo yako inaenda vizuri. Sijui mbona umejua hivyo, and then naona unataka kukaa mkali kwa hawa vijana. But I thank God kwa sababu Mungu yuko na wewe, amekutuliza nafsi yako. You forgiven the boys. But let me remind you one thing. The boys hawajakosea. Kufungulia Charles, kukaa chini, kumsikiliza Charles, hawajakosea. Hata kama inaweza ikaonekana ni makosa wameyafanya kulingana na vile na ule mtazamo ambao utakuwa nao, lakini kila mtu atakuwa na mtazamo wake tofauti. But nikijaribu kuangalia mtazamo kutoka upande wako Senior Dave, those boys are okay. Manake hata wewe mwenyewe ndio ulifungulia yule mama mchawi. Kama utawahukumu kwa hili la kufungulia Charles, kukaa chini kuongea na yeye, kumsikiliza, basi na wewe utahukumiwa kwa kufungulia mchawi, ukakaa chini ukamsikiliza, mwisho ukampeleka kwa DCI Fred na machanga yakaweza kuonekana. So hapa you need not to blame the boys. Tycoon yeye amesema vizuri, mimi nilimfungulia, sikujua, mimi niliona uniform nikaona labda ni mtu mzuri, manake niliona uniform. No problem with that. Ishakuwa ishafanyika, sasa ni tuangalie the way forward. Manake the way ambayo Charles alijielezea, Senior Dave need first of all to sit down, atulize nafsi, awe ametulia vizuri, ndio aangalie hizo video vizuri, aweze kupitia kila kitu, kila chenye wamezungumza, hata yeye aweze kukilenga, aweze kukiweka kwa mizani yake, aone kama itakuwa sawa ama ni vibaya, ama the boys wamefanya vibaya ama the boys wamefanya vizuri. I'm telling you this kwa sababu the moment Senior Dave anaweza akashikwa na hasira akawa amereact vibaya, apeleke hawa vijana mbio to a point alikuwa amefika anawaambia sasa nyinyi mnaweza mkaenda mkawa mmekaa kama wiki moja hivi, I will call you back. My friend, hao ni watu wako, hao ni watu ambao wasasimama na wewe from far and near. You need not to do that. Hufai kufanya hivyo. And the moment unaweza ukafanya hivyo, where will you find some humble boys who can understand you, mfanye kazi na wao? Because what I know, you being you alone, vile unasema, unajua ni hasira tu. Hasira ni hasara, vile walivyosema Waswahili. Unasema uachane, ufunge studio, uende ufanye kazi yako kutoka kwa nyumba. How will it be possible?
How will it be possible, Mr. Senior Dave? How will it be possible? It will not. For sure, it will not. Haitawezekana. Hawa vijana, they play a very big role wakiwa kwa studio yako. They make your work easy. Manake huwezi ukaniambia utaenda ukae mahali fulani ama mkienda in a mission, you are just there, wewe ndio unaongea huko, wewe ndio umeshikilia kamera. Haitakuwa. It will be so difficult. But keti chini, zungumza tu na vijana vizuri, waelewe vizuri, na wewe pitia hizo video za Charles, you will know that there is something that you needed to do. Kwa sababu mambo yamechemuka, mambo yameenda upside down mpaka mahali yamefika. Enyewe Senior Dave, you cannot manage your own. Mimi I will advise you, mtu kama Nduru, sijui kwa nini mimi I find myself nikiona kama Nduru anaweza akakusaidia. For example, including this time wakati DJ Fred is passing through a lot, hayuko karibu aweze kukusaidia. You need somebody. You need not to be alone. You need not to walk up and down you alone, fighting you yourself, because you never know hawa maadui watatokea wapi. Na vile mimi ninaona there are some people ambao walikuwa karibu na wewe ambao wanaweza kuwa saa hii wanakuhunt wewe, wanakutafuta. You never know. Manake mtu kama Dennis, ukisikia anafika mahali, Yes alikuwa na hasira kwa ile mambo yenye alikuwa ameambiwa, lakini ukisikia amefika mahali mpaka anasema anamfokea apostle, anamfokea apostle, which means amekufokea wewe direct. Senior Dave amekufokea wewe. The moment mpaka amefika mahali anasema Senior Dave, hii siwezi kujihusisha na hiyo mambo ya porojo sa royalty testing. Porojo sa Senior Dave. Senior Dave is doing porojo according to Dennis. That is very serious. Ukisikia imefika hapo, alafu upate Bravo mahali kwingine ako na hasira, Charles amemwacha, anaweza sasa akaangalia akaona huyu Dennis ni kama wameachana na Senior Dave. Hapo sasa ndiye anaruka, anaingia kwake, anampatia good formula ya kuja kukuangamiza Senior Dave. So you need to be secure, you need to be so careful with the other people, including Charles, yani including Dennis. Because I personally don't believe on Dennis since the first day tulimuona. We said no, this is not good. Na sasa hivi vile anaendelea, amefungua channel yale yenye anafanya na vile anazungumza, kuna mahali anafika unamsikia is talking negative of Senior Dave. I don't know whether anataka kufunika, yeye mwenyewe anajifunika ili yeye aweze kupata. And by the way, that is what ilifanya mpaka akaitwa the conman, kwa sababu is doing something akiwa na source from Senior Dave, akiwa na address fans wa Senior Dave, alafu anaita Senior Dave that is doing porojo. Ndio sasa mimi na fail ku understand yeye chenye anafanya ni nini, sio porojo. Hii dunia itatuonyesha mambo. We, hii dunia iko na mambo. And that is what make me say that we must know what is going on. And I told you later on, kama vile mambo yanavyoendelea, inaweza ikafika mahali, inaweza ikafika sehemu fulani ukapata some people somewhere regretting of what they have been doing. Some people somewhere regretting of what they have been doing. Yes. Ndio utakuja kufika mpaka unajiangalia unasema, ai, mbona watu wengine hawana huruma na watu wengine? Mtashangaa. Mbona watu wengine hawana huruma na watu wengine? Mimi sina mengi, lakini ni sawa ambia, kama uko yule mtu mwenye unaweza ukakaa chini ukatafakari hayo maneno kwa undani, you will understand what I'm telling you. Lakini if you are going just to talk anyhow, utamalizia kurusha tusi hapo, utanitusi, utaenda zako. Kesho na kesho kutwa utarudi wakati umepata umefinywa. Na kile kitu ambacho kimekufinya ni kile chenye nilikuambia hapa, nikakuambia be careful. Kimekuramba. Sasa utakaa hivi utajiuliza, ah, ni kweli? Maana yule mtu mwenye atakuramba, atakuramba kama koni. Ni yule mtu ambaye unamjua, yule mtu wa karibu, yule mtu ambaye atoki mbali. Atoki mbali. Yule mtu ameassociate na wewe, yule mtu amekaa karibu na wewe, yule mtu mmefanya mambo na yeye. Huyo ndiye anakuramba vizuri. My people, mnaweza kuwa saa hii I'm talking in tongues. You will not understand me. But as time goes by, I'm coming, breaking every details down for you people to understand. Muweze kufunguka macho, muone what is happening. Biashara ya brainwashing itakuwa imetibuka, imeisha. Ndio tujue ukweli na uongo uko wapi. But mimi si ati namuombea mtu mabaya. Kila mtu wacha apate vizuri kile kitu ambacho anastahili. But I'm just talking. I'm only talking. Mungu asaidie kila mtu. Manake saa hii kuna mambo muhimu ambayo tunafaa kuangalia. Hali ya DCI Fred ni jambo ambalo linafaa kuwa mstari wa mbele. Despite mambo mengine ya kukwambia nisaidie fare, nisaidie na kitu fulani. Lakini jua hata wazungu wanasema major the major and minor the minor. Hiyo itawasaidia. Major the major and minor the minor. Ujue ni nini kinafaa kuja first. Manake kama ni mahitaji, kama ni shughuli ambazo zinafaa kufanywa siko day in day out, nyingi tena sana. But lazima ujue kati ya hiki, hiki na hiki na kile na hiki ni nini ninafaa kufanya first. Cha kwanza ni gani? Cha kufuata ni gani? The priorities, you must arrange them correctly. If you will not, hey, the team is just around the corner, which knows on how to correct. Sawa? Sawa. Time will come. Time will tell. Mambo itakuwa mzuri. Msijali. I'm here because of you. I'm going to, naenda kuwaelimisha mimi, naenda kuwachanua. Mungu awasaidie. Mungu atubariki. Let's continue praying for DCI Fred. Maanake hiyo ndio janga ambalo tuko nalo saa hii. Hiyo ndio janga ambalo liko. Mengine tutajua baadaye. Mbarikiwe. Let's meet on the next video.